Adrian Kishe ni afisa tarafa wa Ukonga, Dar es Salaam. Tulikuwa kwenye sherehe fupi leo ya ndugu yetu ambaye ni Dr. Godfrey Edward akifanya uzinduzi wake wa kitabu chake ambacho ni hiki hapa mbele yetu, ambacho kimeandikwa ni Urithi Hatma ya Maisha ya Kijana. Kwa hiyo ni kitabu ambacho kinaleta chachu kwa vijana wengine kuwa katika maadili mema, na kama tunavyomuona kijana huyu amelelewa katika maadili na kada tofauti tofauti. Kwa mfano kama watu wa umoja wa vijana walikuwa pia ni mlezi wake, na vile vile amepita mafunzo ya udaktari katika chuo cha Kampala International University. Tunaona kwamba amekuwa na chachu ya kimaendeleo au ari mpya ndani ya moyo wake ambayo inataka iwaguse na vijana wengine. Kwa hiyo kwa kuandika kitabu hiki na kupitia kitabu hiki kwa maana ya kukisoma, vijana wengine wanaweza wakapata wazo ambalo alilonalo Dr. Godfrey Edward. Na sisi kama ofisi ya wilaya tumekuja kumuunga mkono katika uzinduzi huu, na tunashukuru kwa sababu ametualika, kwa sababu tunaona maadili mengi sasa hivi, hasa katika nyakati hizi tumeona katika vyombo mbalimbali vya habari vikionyesha kwamba vijana wanapotoka kimaadili kwa swala la kutaka mali kiharaka mpaka kufikia hatua ya kuwadhuru wazazi wao. Kwa hiyo kwa mfano wa kijana huu ni mfano mwema ambao tunaamini kitabu hiki kitakapokuwa kikitembea kwa maana ya kupata kopi kwa watu mbalimbali, vijana kwa makundi mbalimbali, watoto wakiwa watoto sana, wengine wakiwa ni vijana wa umri wa kuanzia miaka 14 na kuendelea, wanaweza kusoma kitabu hiki wakajifunza kwa maana ya alivyoviainisha humu ndani. Ndani ya kitabu hiki kuna mambo ya kibiashara, kuna mambo ya kielimu, na kuna mambo ya kujiwezesha kwa maana ya kiuchumi, kwa maana hiyo ya biashara. Kwa hiyo kwa kusema hayo, ninashukuru sana kwa kukaribishwa sisi kama ofisi ya mkuu wa wilaya, na tunamtakia kijana huyu maisha mema katika kuwafunza wenzake. Nashukuru sana, asante kwa kusikiliza.